Haya, saa 1:41 nilikwambia tu tukirejea tutaangalia kwa uchache kuhusu yale ambayo yalitokea Dodoma siku ya jana kwenye wiki ya sheria kilele, ndo jana.
Katika wiki ya sheria
Basi vilikuwepo vitu vingi vilizungumzwa hapa.
Kibao. Bwana Mwabukusi alichokifanya ameona mnachokisema, ngoja na yeye akiseme, si ndio?
Yani yale mnayoyawaza kwamba msidhanie huwa hawaone. Sasa miongoni mwa watu walivuta hisia kwenye mitandao, hisia mseto mseto, mchanganyiko, ni pamoja na Mwabukusi siku ya jana,
Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika.
ambaye kwanza aliweka msisitizo kwamba TLS hailambi asali kwa serikali. Hiyo mchukue mkae nalo. Jana bwana, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS wakili Boniface Mwabukusi, yeye alikiri kwamba kwa kauli ile hailambi asali inaposhirikiana na serikali, kwani lengo lake ni kutatua migogoro kwa wananchi. Sawa. Ndio maana wanafanya kazi yao, wanasema sisi tunafanya kazi bure kusaidia wananchi. Lakini nashangaa, yani mi kupata kitu kidogo tu, kagari tu
Hivi kisa hivi nini maana kulamba asali?
kulamba asali, sinaonekana kwamba umepewa umepitishiwa kaulaji kidogo ili utulie.
Ili utulie. Ila watu wanasema huyu Mwabukusi akikutana na Mwabukusi yule wakati anaomba kura ya urais TLS, wangepigana ngumi sana.
Hebu msikilize hapa, kwa sababu hicho unachokisema kuhusu yeye, oh, ambadilika, mbona aongei kama vile mtaka afanyeje?
Leo sio yule. Hebu.
Huyu hapa anasema, jamani nyie vipi, msifikiri sioni mnayoyasema, naona vizuri. Huyu hapa Mwabukusi.
Kuna mambo mengi tunayafanya kwa kalamu. Kwa hiyo watu wanauliza, Mwabukusi huongei tena, umelamba. Ukishakuwa kiongozi huongei, unatenda. Kiongozi haongei, anatenda. Kwa hiyo tumefanya, tuko karibu sana na jaji mkuu na kuna mambo mengi tunafanya na tulikuwa tunayakamilisha. Tunamshukuru na kumpongeza. Nina hakika majaji wengi walipita wameperform, lakini Jaji Juma ameseti standard. Na standard hiyo itamhukumu yeye kwa kuhakikisha wale wanaoingia kucheza kwenye ule uwanja wako kamili na wanaweza kumudu mfumo anaoutumia. Tunapenda kuishukuru vile vile Wizara ya Katiba na Sheria kwanza kwa kuingia makubaliano na Chama cha Wanasheria Tanganyika katika maeneo ya kushirikiana, kutoa msaada wa kisheria, lakini vile vile waliwezesha kutupa gari. Waliwezesha kutupa gari, lipo hapo, mtendaji wetu amekuja nalo. Lile gari ni la kufanya kazi za Watanzania, kuwatetea, kuwafikia watu, na tutaendelea kupokea. Yoyote anayetuletea msaada tutaendelea kupokea. Popote tutakapohitaji kwenda kushirikiana na mtu kufanya kazi, tutaenda kushirikiana.
Haya, mlikuwa mnasema amelamba asali, oh, asali asalini, sijui nini na nini.
Ehe.
Amewajibu kwamba sikiliza, yeye hakulamba asali na hawezi, kwa kifupi.
Unajua kuna mtu amesema hivi, lakini mimi niliona huyo mtu ni maoni yake. Alisema mwenyekiti wa sasa hivi wa Chadema naye huenda akaja akawa mpole hivi hivi. Mimi nimembishia kisa.
Umemsikia Mwabukusi?
Mwabukusi kasema unafanya kazi, unafanya kazi.
Anasema ukiwa kiongozi hausemi, watenda. Kwa hiyo yote atakayepata nafasi usimtegemee tena atakuwa
Atakuja na makeke yake ya longi.
Lakini hakuishia hapo. Alizungumza kuhusu TLS sasa, kutaka tume ya haki za binadamu iwe na meno, iwe inang'ata nini. Huyu hapa Mwabukusi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo lingine ambalo nilisema au TLS tuliona ni muhimu tulilete kwako ni swala la haki za binadamu na utawala bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni rai yetu Tanzania tuna tume ya haki ya binadamu na utawala bora. Tulikuwa tunaomba wahusika waipitie sheria inayounda taasisi ile, ipewe meno zaidi, ipewe nguvu zaidi, kwa sababu taasisi ile ni ya umma na Ni statutory, ina credibility ya kuweza kuangalia mazingira, hasa pale wananchi wanapolalamika na kuvilalamikia vyombo mbalimbali vinavyotenda maamuzi. Tukiwa na taasisi ile, taasisi ikipewa meno na uwezo wa kusimama, kwa sababu saizi inapewa mamlaka fulani, ni kama mtu aliyefungwa miguu na mikono, lakini akapewa uwanja tambarare akimbie. Hata kama ni mkimbiaji mzuri hataweza kukimbia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo liangaliwe, kwa sababu itatusaidia hasa kwenye changamoto kama ya sasa ambayo tumekuwa tukipotea ikitokea, ambao TLS tumekuwa tukipokea malalamiko ya watu kupotea, kutekwa na majaribio ya utekaji, na wengine kupatikana na wengine kutojulikana waliko hadi sasa. Kwa sababu watu wanaleta, unakuta lalamiko lilivyo, huwezi kwenda nalo mahakamani. Style is not actionable, lakini mtu yuko pale analia ofisini na akiona gorofa na akijua hii ni Tanganyika Law Society nafikiri pana majibu yote. Lakini tukiwa na taasisi ambayo ni ya umma, taasisi ambayo imepewa mamlaka kikatiba na kisheria ya kusimama iweze kuhoji, kuchukua, kuchunguza na kufika hata zile sehemu wanazozuiwa kufika, itaisaidia serikali kucontrol wahuni wanaoweza kujipenyeza na kufanya mambo yao in pretext kwamba watu wataamini kwamba obvious kwa namna ninavyotekeleza ni serikali imefanya, lakini utaweza kukuta ni mtu mwingine sideway. But tunapokuwa na chombo credible kinachopokea na kushughulikia kitatusaidia, na ni rai yetu kwamba sisi tunavyoona kwa kuanza, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inaweza ikawa eneo zuri la kuboresha ili iweze kuisaidia jamii ya Watanzania.
Haya, Mwabukusi huyo akieleza kuhusu yale ambayo TLS inaishauri serikali. Ndio jukumu lake hilo, miongoni mwa majukumu ya TLS pia ni kutoa ushauri kuhusu mwenendo wa masuala mbalimbali ya kisheria, na alifanya hiyo kazi vizuri sana jana Rais wa TLS Mwabukusi siku ya jana, katika mawasilisho yake. Mheshimiwa Rais naye pia kwenye hotuba yake yalikuwepo aliyoyajibu, ikiwa pamoja na lile la gari, ombi la gari kutoka chama cha wanasheria Tanganyika TLS ambayo aliwasilisha pia wakili Mwabukusi, na akasema kwamba anatambua kwamba kuna fedha za ada zinaingizwa kwenye mfuko wa TLS ambapo kwa mwaka wa 2024, ni 2024 waliingiza shilingi milioni 344, sawa.
Ndio.
Lakini akasema hata hivyo, pamoja na yote ashazungumza na Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma kuangalia namna ya kuongezea nguvu mfuko wa TLS ili chama hicho kiweze kufanya kazi vizuri. Unajua chama kikiwa kinajikidhi,
Mambo yanaenda.
hata mambo hayo kulamba asali utayasikia. Umeelewa? Kwa hiyo chama kikiwa kina uwezo wa kusimama chenyewe inakuwa rahisi sana, kwa sababu thubutu wake unakuwa mkubwa, kinakuwa kinashauri kwa nguvu na mambo mengine yanakuwa yanaenda vizuri. Hayo ndio alikuwa ameyazungumza jana Mheshimiwa Rais. Lakini akaeleza kuhusu mtazamo wake kuhusu majaji wafanye kazi yao, lakini anatumia kauli ya majaji wasiwe miungu watu.
Ehe.
Kwa nini Mheshimiwa Rais alisema hii miungu watu?
Amesema sio miungu watu.
Huyu
Ni kwa sababu ni mdau wa haki jinai, unajua.
kabisa yeye anapenda haki, yani haki iwe pale katikati, asionewe mtu.
Nyoka.
Huyu hapa Mheshimiwa Rais akielekeza kuhusu hilo.
Niwakumbushe kwamba mwaka 1984 akizungumza kwenye mkutano wa majaji na mahakimu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere aliwaasa watumishi wa mahakama wakati huo na kuambia kwamba kuwa jaji au hakimu ni dhamana ambayo inataka uadilifu na nidhamu yako isitiliwe shaka hata kidogo. Hiyo ndiyo sifa ya kuwa jaji au hakimu. Nami niungane na kauli hiyo na niseme kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa kazi ya kutoa haki ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ambaye mbali na utoaji wa haki, ye Mwenyezi Mungu ana jaala na kudra ambavyo pia huvitumia katika kumkadiria mwanadamu. Bali ya kutoa haki, lakini ana jaala, anakujalia anachokipenda, lakini ana kudra pia, Anaweza unataka hiki lakini akashusha kudra yake ukapata kikubwa zaidi au usipate kabisa ulichokitaka. Hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Ninyi majaji na mahakimu ni mawakala wa utoaji wa haki hapa duniani, lakini mmenyimwa jaala na kudra, hivyo sifa hizo hamna, uwezo huo hamna. Kwa hiyo mnafanya kazi yenu kwa kufuata makubaliano yetu kikatiba na sheria za nchi kama tulivyoziweka. Ni wasihi sana, ni waombe sana, tusiwe waungu watu. Hatuna sifa ya kudra wala jaala. Tutoe haki kwa misingi ile ambayo tumekubaliana na tumeiweka kisheria na kikatiba. Ni wasihi mnapoanza mwaka mpya wa mahakama, zikagueni nafsi zenu na dhamira zenu, au dhamirieni daima kukaa upande wa haki na kutenda haki. Nataka niwakumbushe kwamba mwaka 1984 akizungumza kwenye mkutano wa majaji na mahakimu.
Haya, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akitoa wito wake huo, kwamba pamoja na yote mtakayokuwa mnafanya basi kwenye hili haki isimame, anayestahili kupata hiyo haki aipate.
Aha. Lakini haki.
Sio mtu huyu asipate kwa sababu hii, huyu apate kwa sababu hii.
Safi sana.
Nikaona pia kwenye maadhimisho haya hayo kwa mkoa wa Iringa, sorry, wakawa wameeleza kwamba